Kwa nini nifie nyumbani? Ninyanyueni mnipeleke kanisani.
Ndio.
Ndio nikanyanyuka sasa, nikaenda kanisani kukaa.
Sawa. Eh.
Nikaenda kukaa pale kanisani, nasubiri kufa.
Eh. Umekata tamaa yani.
Uwezo sina, milioni 33 natoa. Kama nimekosa na 5,000 ya kulipa,
Eh. Aha.
uwezo utatoka wapi?
Ndio.
Lakini sasa wakati huo mimi nimeugua ugonjwa umenipiga. Neno la Mungu liliwahi kunijia kitabu cha Zaburi 118 ule mstari wa 17 inasema sitakufa bali nitaishi.
Mm. Eh. Eh.
Sasa nikamwambia askofu, yeye akawa anang'ang'aniza hapo kwamba akaja siku moja akamwambia watu, huyu mtu ni mkubwa, hamjui,
Mm. Ndio.
ni mkubwa sana huyu na atasimama upya, mimi ninaamini hata kufa. Askofu kweli akawa ananijenga hivyo, kuwa na imani.
Askofu wako? Sawa.
Sasa siku moja nikajitoa akili, nikampigia Tori kwa namba ya kawaida, yule mishonari.
Mm.
Nikampigia akapokea, bahati nzuri, ila kupokea simu kwake ni ngumu.
Ndio.
Nikamwambia baba, mimi nakufa, nimesha stroke. Akasema
Mm.
vipi, kuna tatizo gani? Nikamwambia kwamba sasa baba, mimi niliambiwa hela nyingi, milioni 33, au nikatiwe kwanza, ninatakiwa kuna vipimo nataka nifanye Tanzania, natakiwa vinachukua kama milioni 5, lakini nikashauriwa nikate bima ambao bima inadai milioni na nusu.
Mm. Mm.
Akazungumza, kwa hiyo ukipata bima hiyo tayari unaenda kunafanya vipimo, tunasubiri uende kutibiwa nje ya nchi.
Mm.
Akasema andaa mtu wa kupeleka, akanitumia milioni 1.
Sawa.
Nikasema ee Mungu asante.
Mm.
Ile milioni 1 alivyoituma, nikajiandaa nikaenda Bugando nikapima CT scan ya 300,000, wakakuta tena zipo hizo yale makaratasi ya CT scan, nikiyaleta huwa nikayaonyesha hapo, unaona jinsi ambavyo uvimbe ulikuwa umeshakula, fuvu limeshatobolewa.
Mm. Madogo. Eh.
Sasa wakaniambia kwa kweli ngumu kupona, yani ngumu, umeshafika mbali.
Mm. Ndio.
Nikasema sawa, hakuna tatizo,
Mm.
Mungu anajua. Sasa nikamwambia yule Tori, wakaniambia wameniambia kwamba uwezo wa kupona haupo, ila wakasema kwamba naweza nikapona nje ya nchi.
Mm. Mm.
Sasa wakati huo akafanya mawasiliano na askofu naye akaniorganization kwa askofu wetu aliyekuwa mkuu yuko Mwanza, jinsi ya kupokelewa na nini, kila kitu nikaweka sawa, nijiandae kwenda kutibiwa, kama sio Mwanza ninaenda nje ya nchi.
Mm. Ndio. Sawa.
Nikaenda nikafanya vipimo vyote na nini na nini na nini vyote.
Mm.
Mwanamke sasa akawa ameletwa.
Ameitwa na nani?
Mke wangu baba yake alimwambia nenda ukamzike
Aje kuzike.
mimi
Ehe.
ili watoto wamuone kwa mara ya mwisho.
Sawa.
Sasa alipokuja tulivyoenda naye Bugando, kulingana na anavyonishika, maana pale nilikuwa lazima unishike, uninyanyue au mnishike miguu kama ninafanana kama kuact.
Mm. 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 Mm.
Unajua watu ambao tulifanya mazoezi kuna nguvu fulani huwa zinabaki baadhi kweli.
Ndio.
Sasa nilikuwa nasogea kwa shida, lakini wamenishika
Mm. Ndio.
bwana.
Mhm.
Nikaingizwa kwenye vipimo vya kwanza nikapata dawa, zile dawa zikanisaidia saidia, zikawa zinarudisha ile hali yangu, ile nguvu inaanza ya stroke inaanza inapungua. Kwa hiyo nikawa na uwezo kwa kufinywa kwa mbali unanisikia.
Mm. Mm.
Haya, yule daktari akaanza kufanya vipimo na anawasiliana na mtu wa nchi za nje.
Mm.
Sasa nikarudi nyumbani kuomba Mungu ili anipe kibali cha kupona.
Sawa.
Kuna watu wengi hapo nilikuwa sasa Mungu ameshanipa watu, naenda nahubiri watu, wamekuwa wengi watu wa nchi nyingine nyingine.
Mm.
Na bahati nzuri kuna mhubiri mmoja mwinjilisti wa Kongo aliniunganisha kwenye grupu lao la wainjilisti.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wananichangia changia vihela.
Mm.
Nilivyotoka nilirudi wakaniambia nitarudi ndani ya wiki moja.
Mm.
Ile wiki nilienda nikaifanyamo process na ratiba, nikaenda Bugando na kijana wangu mwingine.
Mhm.
Sasa nilipotembea na yule kijana, Neema ya Mungu ilivyoshuka,
Mm. Ndio.
tulifika siku hiyo Magufuli ndo anafanya ziara ya Bugando, anatoka Chato anapita Bugando.
Sawa. Rais Magufuli hayati.
Marehemu hayati 2019 ndio ziara yake ya mwisho, maana ndio nilifanyia operation.
Sawa. Sawa.
Basi sasa yeye akawa na ile nafasi ya kutembea kuangalia, wanamuonyesha labda kuna vitu wanamuonyesha. Sasa akapita pale akatuona sasa mtu ni mheshimiwa, tukavua na kavua kale kwa maana mimi kichwa kiwa kimeshatoboka, na hisi niliwahi nilikuonyesha kwenye kale kapicha.
Hivi una picha zingine?
Zipo
Ziko mbali, ziko karibu?
ziko kwa mbali mpaka ziko Geita, nilizitunza kule, ila nahisi sijui humu ndani zinaweza zikawa, kuna vitu vyangu vingi zinaweza zikawemo, zile ambazo nilikuwa nimevimba zipo ambazo wengi sana wanaziona.
Ah, basi sawa sawa. Aha. Okay, sawa. Utatuonyesha kama zipo. Sawa.
Sasa nilivyovua akasema na hawa wagonjwa, mimi nilikuwa kwenye chumba cha dokta mkuu pale nasubiri rufaa.
Ndio.
Sasa nahisi kwa maelezo alivyozungumza, ila inaonekana pesa za kwenda Sweden zikawa sijui zimeshalipwa, nahisi kama zilikuwa zijalipwa, maana mimi nilikuwa nimeshatoa kadi pale, tunatumia kadi ya benki pale, benki hospital ile ya CRDB hospital, kila kitu kilikuwa kinafanyikia mule.
Ndio.
Sasa akaambia huyu ana tatizo la kansa ya ubongo, na Tanzania maprofesa kufanya operation wa ubongo ni ngumu, hatuna.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana kaenda nje ya nchi. Sasa maelezo yaliyokuja, niliambiwa yule daktari aje mwenyewe, akaruhusu ili aje nitibiwe Tanzania, maana mimi nilifanyia operation na wazungu.
Sawa.
Sasa alivyotamka ilikuwa siku ya Ijumaa, kati ya Ijumaa nahisi ilikuwa ni Ijumaa au Jumamosi. Jumapili yule daktari akaja na jopo, ndio vipimo vikaanza kufanyika hapa.
Ndio.
Nikaambiwa kwamba rufaa ya kwenda Sweden imekataa. Sasa hivi itabidi utibiwe hapa hapa, daktari wako atakuja hapa kukutibu.
Sawa.
Nikaingia kwenye maombi, Mungu akawa ametenda, lakini nikamwambia gharama, akasema gharama zimesimamiwa na mheshimiwa, na maana wao wameagiza aje akutibu, bila shaka zitasimamiwa na wao, maana yule si ni mkuu.
Sawa.
Na pia nilikuwa na bima yangu private, kwa vitu vilikuwa vinafanyika.
Sawa.
Sasa mimi nilivyokaa nikaingizwa kwenye nanili ya kufanya hiyo kazi.
Yeah.
Jumatatu niliingizwa. Sasa wakaniambia wewe utakuwa na miezi 6 ya kupata ufahamu wa kuzinduka hapa. Yaani miezi 6 ndo nitazinduka.
Miezi 6. Haya.
Kuzinduka sasa, yani ile kuzinduka, lakini siwezi kula wala kufanya lolote. Halafu nitakuwa na miezi 8 ya kupangilia mishipa ya ubongo, kwa sababu watagusa ubongo, nitaka ubongo ufunguliwe, uwekwe mahari, sijui katwe kansa, sijui vitu gani, wao ndo wanajua.
Unaelewa.
Kwa hiyo sasa mimi wakawa wameniambia baada ya kufanyia operation wakajua ni mzima, wataruhusu yule wale waondoke nyumbani, watakuwa wanakuja kupokea taarifa zangu.
Sawa. Sawa.
Takuwa chini ya uangalizi wa madaktari. Ila nikaambiwa sasa nina asilimia hii moja tu